Naitwa Dr. Pasco Mbota, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Siha. Leo tumeanza huduma kwenye zahanati ya Mawasiliano ambapo tumetekeleza agizo la waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama ambapo alitoa alipotembelea wilaya mkoa wa Kilimanjaro na pamoja na wilaya Siha. Hizi zote mnazoona, juhudi hizi zote zimeletwa na Dr. Godwin Oloyce Mollel, mbunge wa wilaya Siha na naibu waziri wa afya, ndio aliyeleta mapinduzi makubwa haya katika idara ya afya katika wilaya yetu ya Siha, ambapo ameleta fedha nyingi sana na msukumo mkubwa sana wa kuanzisha zahanati nyingi katika wilaya yetu ya Siha. Hii ni mojawapo wa zahanati moja tu ambayo tumeizindua leo na huduma imeanza, na kuna zahanati nyingi tu. Kuna zahanati ya Mawasiliano pia leo tumepelekea vifaa tiba na furniture na muda wote inaweza ikaanza. Kuna zahanati mfano zahanati ya Mbukoi nayo muda wote inaweza ikaanza. Tuna zahanati mifano mingi. Hata hospitali ya wilaya tumepokea zaidi ya milioni 900 vifaa tiba tu. Hizo zote ni juhudi zake Mheshimiwa Mollel na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hii serikali ya awamu ya sita kweli kwa halmashauri ya wilaya Siha imetenda mambo mengi mengi kwa upande wa idara ya afya. Ni shughuli nyingi zimefanyika sana, majengo yamejengwa na vifaa tiba tumepokea vingi vya kutosha. Na pia wananchi hao wa kijiji cha Mawasiliano wana furaha kubwa sana leo kwamba moja, tumewasogezea huduma, kwa maana kwamba akina mama wajawazito, watoto wadogo watapata huduma hapa. Mwanzoni awali walikuwa wanatembea umbali mrefu kilomita 5, 6, 7 kutafuta huduma hizi, waende hospitali ya masista hapa au waende zahanati yetu ya Magadini, kwani umbali. Lakini kufungua zahanati hii leo hapa kitawapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Na kikubwa, kwa niaba ya mkurugenzi na niaba ya mkuu wa wilaya yetu ya Siha, na natoa pongezi nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi kubwa na vifaa vingi na msaada mkubwa anaoleta katika wilaya yetu ya Siha ili kwamba maendeleo yetu yaende vizuri hasa kwa upande wa afya.
Lakini nishukuru pia viongozi wetu kuanzia ngazi ya kijiji, diwani, mbunge wetu na mheshimiwa waziri naibu pamoja na rais wetu Mama Samia. Na tulikuja kugundua kwamba kumbe tunapopeleka vilio vyetu mbele yao wanajibu kwa wakati. Naomba tupige makofi. Lakini la pili nishukuru wataalamu wetu ambao ni madaktari na DMO pamoja na timu yake kwa jinsi mnavyotutembelea na kuona umuhimu wa kutotembea tena kilomita hizo 5 mpaka kilomita 10 kwenda hospitali ya wilaya, mkatuletea huduma hii. Pia tunashukuru injinia wetu ambao walikuwa pamoja nasi katika hali ya kujenga. Tumehangaika, kila mtu alihangaika kadri ya uwezo wake, lakini tunashukuru Mungu mpaka leo tunaona tunaanza huduma.
Kwa majina naitwa Hafsa, ni mtumishi wa afya katika zahanati yetu ya Mawasiliano. Nafurahi kuwa na nyie katika zahanati yetu hii. Nategemea ushirikiano wenu katika kila hatua. Tutahudumia kwa upendo na tunategemea kila lililo zuri kutoka kwenu.
Kwa majina yangu naitwa Gladness Julius Lemunga, ni mwanakijiji wa kijiji cha Mawasiliano. Tunashukuru sana kwa kupata zahanati hapa karibu. Tulikuwa tunaenda mbali kufuata huduma, kuwapeleka watoto kliniki na kupata huduma zingine, lakini kwa sasa hivi huduma imetusogelea karibu. Tunashukuru sana kwa kupata huduma hapa karibu.
Aishukuru nanu Enkai, kaji Namayiani Saruni, aishukuru nanu Enkai.
Naitwa Namayiani Saruni, namshukuru Mungu.
Amu eyakaki yiok zahanati tenetaana amu yiolo napa nikiata zahanati tene Magadini kipuo au masista.
Nashukuru kwa sababu tumeletewa zahanati hapa karibu, maana kabla ya zahanati tulikuwa tunaenda Magadini au kwa masista.
Namshukuru Mungu.